Assalamu ala al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'da al-ikhwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Awali nimshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bila kuwasahau masahaba zake Mtume waliojitolea kwa mali na kwa nafsi zao wakautetea Uislamu ukafika kwetu katika sura kama hii unayoiona. Na tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala ajalie radhi zake ziende kwa wote watakaofuata mwenendo kama wao mpaka siku ya Kiyama. Ndugu yangu, tumo tukiendelea katika kipindi chetu cha Uwanja wa Harakati, na kipindi kilichopita tulizungumzia hikma ya saumu. Tunaizungumzia hikma ya saumu katika dhana ile ile ya harakati. Tunazungumzia hikma ya saumu katika dhana ile ile ya harakati. Ama saumu katika misingi ya ibada, hiya ahadu min arkani Islam, hiyo ni moja katika nguzo za Uislamu, na hiyo jambo ni fardhi, ni jambo la lazima kwa Muislamu, kama anavyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika fadhila zake, man sama Ramadhan imana wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Hizi ni katika fadhila kubwa za kiimani, fadhila kubwa za kidini. Man sama Ramadhan, mwenye kufunga Ramadhan, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, kusamehewa na Mwenyezi Mungu yaliyopita katika madhambi yake, yaliyopita katika kipindi cha mwaka mzima kabla ya Ramadhani iliyopita. Hapo katikati yule aliyofunga basi anasamehewa makosa yote yaliyokuwa. Hili jambo ni kubwa na zuri linalotia ushawishi mkubwa kwa Muislamu kufunga kwa matarajio ya kupata msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hizi ni fadhila za kidini, lakini pia tunasema yako mambo kadhaa ya kiharakati kwa saumu katika hikma zake kumjengea mwanadamu ikhlas, kujitambua, kujiona yeye ni nani, akajishusha, asifanye jambo isipokuwa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, asije akaona yeye ana uwezo akawatambia watu wengine. Hapana, ajue huo uwezo kapewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa maana ya mtihani. Kwa hivyo Awe mpole na mwema. Lakini pia tukasema saumu inamfanya mwanadamu apate elimu ya kweli juu ya njaa, ili akisikia kuna taarifa za watu ambao hawana chakula au hawajawa chakula, awe ana hisia ya kweli, awe anajua nini kinachowasibu, kwa sababu dhana ya njaa naye anaijua pia katika wakati wake wa kufunga. Haya ni mambo ya msingi ambayo Muislamu anatakiwa ayafanye, lakini tunajua mbali na kujua elimu ya kweli, mbali na kuwa na ikhlasi, lakini mwanadamu katika saumu hujengeka kitabia, lakini hujengeka pia kiafya. Haya ni mambo ya muhimu sana ambayo mwanadamu anayapata, na kama tulivyosema, kazi ya saumu asiana ni kumtengeneza mwanadamu katika tabia zake na afya zake. Kipimo cha dini katika utekelezaji wa ibada ni kufikiwa kwa malengo. Kipimo cha dini katika utekelezaji wa ibada ni kufikiwa kwa malengo. Ndiyo maana kila amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lengo lake limeelezwa wazi na bayana. Kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, imefaradhishwa kwenu kufunga kama ilivyofanywa faradhi kwa waliokuwa kabla yenu ili mpate uchamungu. Na tukizungumza dhana ya uchamungu katika uwanja wa harakati, tunaangalia ni kwa kiwango gani mwanadamu anaweza kujiepusha na mambo mabaya, ni kiasi gani mwanadamu saumu humziwia na mambo mabaya, ni kiasi gani mwanadamu saumu humkinga, humtengeneza tabia yake na afya yake. Haya mambo ya muhimu sana yanayosaidia mwanadamu katika maisha yake ya kila siku. Lakini angalia irtibati, mahusiano yanayojengwa kati ya saumu na ibada nyingine. Katikati ya ibada saumu, na hasa pale inapoelekea mwishoni, zipo ahadi nyingi sana wanazopewa Waislamu katika utekelezaji wa ibada hiyo, kwa sababu miongoni mwao wanaambiwa kwamba katika kumi la mwisho la Ramadhani, hilo ni kumi la itqu minan nar, ni kumi la kuachwa moto, la kuachwa huru na moto. Wanadamu wamejengeka kwamba hawatapata tena moto wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wanapofikia wamefunga vizuri kwa ukamilifu katika mwezi mtukufu Ramadhani. Inapofikia hatua ya kumi la mwisho, wameingia katika kumi la itqu minan nar. Katika mgao wa makumi haya wako wanaosema hadithi hiyo sio sahihi, hadithi hiyo ni dhaifu. Tunasema tukubaliane, hadithi ni dhaifu. Mambo ya kimustalah, hadithi dhaifu haitumiki kuhalalisha wala kuharamisha, lakini inatumika kuhamasisha mambo mema. Lifadhaili al-amali, inaweza kufanya kazi hiyo. Kwa hivyo hadithi hii kufanya kazi ya kuhamasisha watu wafanye uzuri kwa wingi kwa matarajio ya kupata msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na waepukane na kuingiza katika moto. Hili jambo huwajengea wanadamu hima na jitihada ya kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuamini kwamba wana hakikisho la kutoingia katika moto wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sambamba na hilo, katika hili kumi la mwisho ndani yake kuna kitu kinachoitwa zakatul fitri. Zakatul fitri faradhaha Rasul sallallahu alaihi wasallam, faradhaha Rasul sallallahu alaihi wasallam, imefaradhisha na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kufaradhisha na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam fi'lan, huku ni kufaradhisha na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu lugha ya Qur'ani inasema hivi: wama atakumur rasulu fakhudhuhu, analokuleteeni mtume chukueni. Wama nahakum anhu fantahu, analokatazeni mtume komekeni nalo, liacheni. Haya ni maagizo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya neno la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Zakatul fitri kwa mujibu wa Ibn Umar, faradhaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ameifaradhisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nasi tunaamini wama yantiqu anil hawa, hatamki jambo kwa matamanio yake, in huwa illa wahyun yuha, haiwi ila alilosema isipokuwa ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wahyi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo inapotoka jambo hili ni fardhi, kasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maana yake hiyo pia ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Saa min tamri, pishi ya tende, kwa sababu ndicho chakula kilichokuwepo cha ada cha mahali alipokuwepo Mtume Muhammad. Au saa min sha'ir, au pishi ya shairi, ndicho chakula Kilichokuwepo cha ada ya mahali yaliposhushwa alipokuwepo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ndipo mahali pa kwanza pa amri ya saumu ilipotoka. Vyakula hivyo ndio vilikuwa vyakula vya kiada na maalum kwa wanadamu au kwa Waislamu wakati huo. Unatoa hivyo ni kwa nini? Ala alabdi, atatoa kwa ajili ya mtumwa. Walhurri, ni wajibu wa kutoa kwa mtumwa, lakini pia kwa mtu aliye huru. Wadhakari, ni wajibu wa kutoa kwa mwanamume. Waluntha, ni wajibu kutoa kwa mwanamke. Wasaghiri, ni wajibu kutoa kwa mtoto. Walkabiri, na ni wajibu kutoa kwa mkubwa. Minal muslimini, katika Waislamu wote hao wamewajibika kutoa. Wanachuoni ndio wakatusaidia. Kama wote hao wamewajibika, mpaka watoto. Watoto wanawezaje kutoa na wao hawana kipato? Tunasema wajibu huu unarudi kwa walezi na wazazi na wale wanaosimamia maisha yao. Kwa hivyo tunasema mtu katika kipindi cha Ramadhani anawajibika yeye mwenyewe kutoa zakatul fitri na kuwatolea wote wanaomtegemea katika familia yake, bila ya kujali walifunga au hawakufunga, kwa sababu miongoni mwa makazi na malengo yake, kama anavyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, faradhaha Rasulu sallallahu alaihi wasallam zakatul fitri tuhrata lisaim, kwa ajili ya kuzitaharisha saumu kwa mapungufu mengi yaliyojitokeza kwa wakati watu wakifunga. Mwanadamu kama mwanadamu ana mambo mengi sana, kama tunavyofahamu, sikio kazi yake ni kusikia. Kwa hivyo linaweza kusikia jambo zuri na linaweza kusikia jambo baya. Mwanadamu anatakiwa kulitumia sikio lake kusikiliza mambo mema, na inawezekana asiweze kuliziwia kusikia mambo mabaya. Kibaya kinachotakiwa ni kusikiliza mambo mabaya, lakini kusikia mambo mabaya ni kazi ya sikio. Inawezekana ikasikia jambo, neno limetoka tusi, lakini kwa sababu kazi ya sikio ni kusikia sauti hiyo, ikasikia sauti hizo. Lakini isiwe kazi yako umetega maalumu kusikiliza matusi hayo. Kwa hivyo yako mambo yanayojitokeza ambayo mwanadamu yamemfika katika vitu vibaya bila ya dhamira yake. Kazi ya zakatul fitri tuhratan lisaim, ni kumtaharisha mfungaji kutokana na zalati, utelezi mbalimbali uliojitokeza katika kipindi cha kufunga. Minal lahwi, kutokana na mambo ya upuuzi puuzi aliyofanya. Inawezekana alitaniana na mwenzie, lakini akamtania mwenzie katika namna ambayo mwenzie mpaka akaona hakufurahi sana, naeleweka vizuri. Au mtu hakuutumia muda wake vizuri, nayo ni katika lahwi, hawezi hakuutumia muda wake vizuri, umesikia maana? Au aliona jambo lisilofaa, kamuona mwanamke kavaa ovyo ovyo na tayari yuko mbele ya macho yake kwa ubaya, kwa maana ile jambo baya. Tatizo ni kusudio la kuangalia jambo baya, lakini kuliona jambo baya inawezekana ikawa ni dharura inakutokeza, lakini tabaki kuwa ni jambo baya. Kwa hivyo zakatul fitri kazi yake tuhratan lisaim. Tuhratan lisaim ni kwa ajili ya kumtaharisha mfungaji minal lahwi, kutokana na vitu vya upuuzi vilivyojitokeza katika kipindi cha kufunga, warafathi, na kutokana na maneno mabaya yaliyojitokeza katika kipindi cha kufunga, lakini pia wa tu'matu lilmasakin, lakini pia imelekwa hili kwa lengo la kuwasaidia kuwapa chakula masikini. Hapa anajisemea Sheikh Lemile, piga mstari, piga mstari chini ya neno hilo tu'matu lilmasakin, kwa ajili ya kuwasaidia masikini. Katika msingi wa kuwasaidia masikini, kama tulivyosema mwanzoni kule kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa fadhila zake ametuumba akatujalia, baadhi yetu wana uwezo mkubwa, baadhi yetu hawana uwezo. Walio na uwezo mkubwa si kwa maana wana akili sana, mtihani kawapa Mwenyezi Mungu. Waliokuwa na uwezo mdogo si kwa maana wana akili sana, ni mtihani wa Mwenyezi Mungu. Kila mmoja anatakiwa utumikie mtihani yake kwa namna nzuri. Katika sura hiyo hiyo inapofika mwezi wa Ramadhani, waliofunga wanatahiniwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuonyesha ni kwa kiasi gani wameiva kitabia, kiasi gani wamepata mabadiliko ya kitabia, kiasi gani wamekuwa na ikhlasi mbele ya Mwenyezi Mungu, kiasi gani wamepata elimu juu ya dhana ya njaa anapokuwa nayo mwanadamu. Mwisho wa Ramadhani huku wanaambiwa watoe zakatul fitri, na ikapendekezwa iwe Siku tatu kabla ya siku ya Idi au siku ya Idi kabla ya kusali. Lakini bora zaidi ni kuwa siku tatu au siku mbili kabla ya siku ya Idi, kwa falsafa na hekima kubwa kabisa, kwa sababu wanasema man anfaqaha qabla salati fahiya zakatul fitri, mwenye kutoa kabla ya kusali sala ya Idi hiyo ni zakatul fitri. Wa man anfaqaha ba'da salati, na mwenye kuitoa baada ya sala fahiya sadaqatun min sadaqati, hiyo ni sadaka katika sadaka nyingine tu, lakini sio zakatul fitri. Hii ni mipaka inayomtaka mwanadamu atoe kabla ya kusali sala ya Idi. Sala ya Idi inasaliwa mapema asubuhi. Sasa ukitoa mapema kabla ya hapo, utatoa usiku wa manane. Usiku wa manane, adabu za kutembeleana hazitukubalii kumtembelea mwenzio zaidi ya saa 4 za usiku. Adabu ya Kiislamu haitaki jambo hilo. Maana yake inatakiwa utoe siku moja kabla, kwa sababu muda ndio unaruhusu, au toa siku mbili kabla, muda unaruhusu, au toa siku tatu kabla, ili kumfanya ndugu yako Muislamu ajenge hakika ya namna atakavyoamka siku ya Idi yeye na familia yake. Katika adabu yake ikasema pia, basi zakatul fitri inapotolewa usijifanye wewe ni mkarimu sana. Mkarimu sana maana yake nini? Ukachukua zakatul fitri mkononi, unakwenda kugonga mlango wa ndugu yako. Hodi hodi hodi, nimekuja bwana. Anatoka bwana mkubwa mwenye nyumba, yeye anamwambia mwanaye au anamwambia mkewe, hebu unasikia kama kuna mgeni huko. Mtoto anatoka anafungulia, anamwona mgeni, ana vifurushi. Wa nini? Baba yupo? Yupo ndani. Haya, mwambie zakatul fitri umeleta. Haya. Mimi sikai inapita kwa sababu nawapelekea na wengine. Haya, mtoto anachukua ule mzigo anamletea baba. Huyu mgeni kasema eti zakatul fitri kakuletea. Sasa inawezekana pale ndani hapajaliwa siku mbili siku tatu, watu wanakula kwa kubabaisha. Sasa hili jambo hufanya familia ile ikamuona huyu aliyekuja ni mtu muhimu mwenye huruma kuliko huyu baba mwenye nyumba hii, kwamba wewe umekaa ndani tu, sisi tunakula kwa kubaisha, pengine hatuli kabisa, wewe umekaa ndani tu, badala ya kutoka nje ukahangaika. Unaona wanaume hao, unaona watu wenye huruma, umewaona Waislamu hao wanagonga milango, wanakuja kuwapa watu sadaka ili kuwaondoa na njaa. Hili jambo humpunguzia ndugu yako hadhi katika nyumba yake. Zakatul fitri ni kuwalisha maskini, lakini adabu ya kuwalisha maskini lazima iwepo na izingatiwe, na ndio maana ikataka itolewe siku mbili au siku tatu kabla, ili kumjengea mtu hakika ya uwezekano wa hiyo siku ya Idi inapokuja atafanyaje. Asiishi kwa kubahatisha mpaka anakwenda kusali anajiuliza, hivi nikimaliza swala nirudi nyumbani au niunganishe tu ni huku moja kwa moja? Kwa sababu nikirudi nyumbani chochote sina na sijaacha kitu, na nikifika pale watoto wataanza kuona majirani na nini, itakuwa shida bwana. Mimi afadhali bwana nitokomee huko kwa. Muondolee ndugu yako wasiwasi wa namna hiyo, mpe hakika ya kufurahi yeye na watoto wake katika siku ya Eid. Lakini pia pengine alikuwa na vijana wadogo, anawafundisha saumu, kawahimiza kufunga na nini, siku ya kula na kufurahi kwa watu wote, ikawa watoto wake chakula kile hakiko tena, wanaendelea kushinda na njaa, na wakiwaona watu wengine wanakula. Ni masikitiko, lakini pia ni jambo gumu sana linamuumiza mzazi kwa namna hii. Kwa hivyo Uislamu unataka adabu yake. Huyu ndugu yako mwite pembeni, nje ya nyumbani kwako, mpatie jambo hilo yeye mwenyewe, aondoke na mizigo hiyo kwenda nyumbani kwake yeye mwenyewe, akapokelewe na mkewe na watoto wake yeye mwenyewe, ili ijengeke nyumbani. Bwana mkubwa alitoka kenda kuhangaika, kama tulivyopata tabu ya daku na futari katika mwezi wa Ramadhani, ameona tusipate tabu na siku ya Idi, kaleta chochote na sisi tufurahi siku ya Idi. Hiyo ni njia ya kumjengea heshima na thamani ndugu yako katika familia yako. Kumpelekea, unaweza ukadhani ni msaada, kumpelekea nyumbani kwake huo sio msaada, huko ni kumdhalilisha ndugu yako. Adabu ya Kiislamu inataka tulindiane heshima sisi Waislamu. Ndio maana likawekwa katika fardhi, na mahali pengine katika hadithi inasema siyamukum muallakum baina as-samai wal ard, saumu zenu zinaangikwa kati ya mbingu na ardhi, wala turfa'u, hazipandishwi kwa Mwenyezi Mungu kupata malipo, illa bizakatul fitri, Ila kwa nyie kwanza kutoa zakatul fitri. Haya yote ni mahimizo ya kumfanya Muislamu aone umuhimu na haja ya kutoa zakatul fitri. Lakini kama tunavyosema, hili jambo lina adabu yake. Miongoni mwa adabu zake, kwanza ni kutoa kwa kiwango kinachotakiwa, na kiwango hiki kinaweza kupima. Tunasema ni pishi. Wakadiriaji wa sasa wanasema pishi inaweza kuwa ni sawa na kilo 2.5. Lakini pia kipimo hichi hakiwezi kuwa pishi tu kwa maana ya pishi. Madhali unampa ndugu yako, inawezekana pishi unayompa ya kiwango cha kilo 2.5 sio mahitaji halisi ya ukubwa wa familia alionayo. Pengine alihitaji kilo 4, pengine alihitaji kilo 5. Unatakiwa usome tatizo la ndugu yako lilivyo, na ikiwezekana msaidie katika maana hivyo. Hadithi imekuja wa tu'matu lil masakin, lengo lake ni kuwalisha maskini. Sasa maskini hawali mchele mkavu kweli, saa min tamri, pishi ya tende, tende ilikuwa ikiliwa ikiwa hivyo hivyo na inaliwa. Wasaa min shairi, na shairi wakati huo ulikuwa ukiichemsha hivyo hivyo inaliwa ikiwa hivyo hivyo. Lakini leo ukimpa mtu mchele hauna mboga, hauna mafuta, hauna nini, inawezekana bado hujamsaidia. Lengo tu'matan lil masakin ni kuwalisha maskini. Kwa hivyo lazima ionekane package nzuri itakayomfanya unayemsaidia iwe umempa maana ya msaada utakaoweza kumuondolea shida na tatizo siku ya Eid. Usi ukampa mchele tena ukaanza kumfikiria sasa ana haha kwenda kutafuta kitu kingine, au anahangaika kwenda kuuza mchele huo huo kidogo ili apate kwa ajili ya mahitaji mengine ya mboga, ya mafuta, ya mkaa. Lengo ni tu'matul masakin, kuwalisha maskini. Kulisha au kula, hii ni package, ina maana pana zaidi. Ina maana sisi wanadamu hatuli vyakula vibichi, tunakula vyakula vilivyopikwa. Kwa maana ukitaka mwenzio ale, lazima uhakikishe umejenga mazingira kwamba hicho anaweza kukipika, ana nyenzo za kupikia, ana mahitaji yanayoambatana na upishi katika zoezi hilo. Hili ni jambo la msingi linatakiwa liangaliwe. Haya ni katika kujenga mahusiano mema kati ya wanadamu. Tunafahamu kwa mujibu wa lugha, jubilatil qulubu hubbu man ahsana ilayhi, nafsi ya mwanadamu humpenda aliyoifanyia vizuri. Kwa hivyo jambo la zakatul fitri na kule kupeana, hili jambo huwa linakuza mapenzi baina ya Muislamu na Muislamu. Huwa jambo hili linakuza mapenzi kati ya Muislamu na jirani yake. Miongoni mwa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, laisa almu'min, sio Muislamu wala sio muumini kabisa, alladhi yashba, ambaye yeye anashiba, wajaruhu ila jambihi jai', na jirani yake pembezoni mwake ana njaa. Hii ni miongoni mwa majibu na hikma ya zakatul fitri. Isitokee wewe unafaidi unakula katika nyumba yako, jirani yako ndugu yako Muislamu ana shida na njaa, yeye na watoto. Hapana, hiyo sio katika imani ya Kiislamu, hiyo sio katika mafundisho ya Kiislamu. Na likafanywa hili ni zakatul fitri, ni zaka ya lazima ya kila mwenye uwezo. Na kipimo cha muweza katika zakatul fitri sio tajiri mwenye mali nyingi, hapana. Muweza katika zakatul fitri ni yule anayeweza kumudu mahitaji yake ya siku moja ile ya Idi. Chakula cha ziada kinachozidi kuliko mahitaji yako ya siku, wewe ni muweza. Kwa hiyo toa hiyo ziada, wape na wengine wenyewe wakajisaidie ili waweze kupata manufaa ya siku ile ya Idi. Kwa hivyo hata kiwango cha utajiri kimeshushwa chini sana ili kupanua wigo. Kwa kawaida wahitaji huwa ni wengi zaidi kuliko wanaosaidia. Wahitaji huwa ni wengi zaidi kuliko wanaosaidia. Kwa hivyo zakatul fitri imepanua wigo wa usaidizi kwamba watoaji wawe wengi zaidi, na ndio maana ikawa mtu atoe kwa ajili yake mwenyewe, atoe kwa kila anayemtegemea, ikiwemo amtolee mke wake, amtolee kila mtoto aliye naye, hata kama ni mtoto aliyezaliwa saa 7 mchana, saa 12:30 jioni mwezi ukaandama. Asije akasema mtoto mwenyewe kazaliwa leo, si mtoto huyo, mtolee zakatul fitri. Kwani amefunga? Haja sio kufunga, haja wewe kumtolea huyo mtoto. Kwani ana makosa gani? Hatutoi kwa sababu ya makosa yake yeye, tunatoa tu'matan lil masakin, kwa ajili ya kuwalisha maskini na kujenga mahusiano mazuri kati ya aliyonacho na asiyekuwa nacho. Dini ya Kiislamu haizingatii tu kwamba ni ibada ya kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Dini ya Kiislamu katika amri zake zimelenga pia kujenga mahusiano mazuri kati yako wewe na mwenzio, kama ilivyokuwa katika saumu. Mwanadamu anapokuwa mpole na mtaratibu hupendwa na kila mtu kwa sababu ya upole na utaratibu. Sio thawabu wala sio pepo hiyo, isipokuwa hiyo inajenga mahusiano mazuri kati yako wewe na mwenzio. Kama mwenzio kakukosea ukamuomba radhi, hilo ni jambo zuri sana linalojenga mahusiano mazuri, lakini huwa linamfanya aliyekukosea awe anajiadabisha mwenyewe, kwa sababu yeye ndio kakosa, alafu yeye ndio anaombwa samahani. Hili jambo humfanya huyu ajisikie guilty, anajisikia mkosefu, basi atajitahidi afanye kila wema, kwa sababu anajua hata nikikosea nitaombwa radhi mimi. Hilo ndio njia bora ya kumwekeza, ya kumsahihishia mwenzio, ya kumweka mwenzio katika tabia nzuri. Hayo yote kimsingi sio pepo hayo, wala sio moto, lakini ni mambo ambayo yanatujengea mahusiano mazuri katika maisha yetu ya kila siku. Na hili la zakatul fitri, pamoja na kuwa ni sadaka, tusije tukafanya kama walivyojibu makafiri wakimwambia Mtume Muhammad pale Qur'ani inaposema, wa idha qila lahum anfiqu mimma razaqakumullah, hebu toeni katika vitu alipowapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na nafsi zenu zimekunjuka, toeni na nafsi imekunjuka. Qala alladhina kafaru lilladhina amanu, walisema wale wapinzani kuwaambia walioamini, anuti'imu man law yasha'u Allahu at'ama. Jamani, hivi tuwape watu ambao Mungu angetaka angewapa mwenyewe? Kwani sisi tumepewa na nani? Sisi tumepewa na Mungu. Au nani kawanyima? Si Mungu kawanyima. Sasa Mungu kawanyima, wewe ndio unajitia mkarimu sana uwape wewe. Mungu kawanyima na maana yake, wacha wakae hivyo hivyo. Hayo ni majibu ya kikafiri. Wa idha qila lahum anfiqu mimma razaqakum Allah, wanapoambiwa toeni katika alivyowapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qala alladhina kafaru lilladhina amanu, walisema makafiri kuwaambia walioamini, anut'imu man law yasha'u Allahu at'ama, je, tutoe kuwapa watu ambao Mungu angetaka angewapa mwenyewe? Ina antum illa fi dhalali mubin, mnayoleta mawazo haya mmepotea kabisa. Au Mungu kawanyima, waache wakaiwe. Hapana. Wa fi amwalihim, zingatia kauli ya Mwenyezi Mungu, wanachokimiliki walionacho ndani yake zimo haki maalum lisaili wal mahrum, kwa wanaoomba na wanaojizuia. Kwa hivyo alhamdulillah, ndugu yangu sana, jitahidi kutoa hicho kitu, tena utoe na moyo umekunjuka. Toa na moyo umekunjuka ili upate radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini jambo hilo linakusaidia kukujengea maisha mazuri kati yako wewe na huyo ndugu yako. Kama nilivyosema, Waarabu na msemo wao wanasema jubilatil qulubu hubbu man ahsana ilayhi. Nafsi ya mwanadamu hulazimika kumpenda aliyoifanyia vizuri. Mtu akikupa lifti ya gari tu barabarani, utajikuta umegeuka kuwa rafiki yake. Kila ukimuona unapunga mkono, na ukiona kuna kitu chake kimedondoka na yeye hakujua, utakichukua ukihifadhi. Na kama kuna mtu anataka kukichukua, utapambana wewe na kupigana kwa sababu ya kumhifadhia yule bana aliyowahi kukusaidia. Sio kwamba kakuajiri kwamba wewe mlinzi wa vitu vyake, hapana. Haya ni matunda ya kule kusaidiana. Alhamdulillah, hili ni jambo jema kabisa na jambo zuri sana ambalo linatujengea mahusiano mazuri baina yetu. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameliweka katika misingi ya ibada ili kila mmoja wetu alifanye, lakini mwisho wa kulifanya kama Qur'ani inavyosema, man amila salihan falinafsihi, kila mwenye kufanya lililo jema maslahi ya wema huo huwa ni ya kwake. Waman, na yoyote asaa, anayefanya jambo baya, ila alaiha, basi huo baya huo utakuwa ni dhidi yake yeye mwenyewe. Kwa hivyo tunapofanya kheri tunafanya kwa faida zetu, na tunapofanya shari tunafanya kwa hasara zetu. Allah Subhanahu wa Ta'ala na Mtume Muhammad wametufaradhishia zakatul fitri mwishoni mwa mwezi wa Ramadhani kwa faida yetu, kujenga mahusiano sisi baina yetu na sisi wengine, tujenge mahusiano mazuri, lakini pia inasaidia wale walio wanyonge kuondokana na matatizo ya unyonge hata katika siku ya Eid. Lakini Mtume Muhammad atuambia hiyo inasaidia kusafisha saumu tulizofunga kwa mambo ambayo inawezekana yalikuwa ni makosa bila ya makusudio yetu. Kwa mfano, ukimkanyaga mtu kwa bahati mbaya, sio kwamba hataumia, ataumia, lakini kuna neno moja dogo sana la Kiswahili, ukimwambia pole, uchungu unaondoka pale pale. Ukimwambia neno lingine hilo hilo, wewe vipi bwana, wasiwasi, macho juu tu, uchungu unapanda pale pale. Sio umemkanyaga tena. Ukishamkanyaga wahi kumwambia bwana, ndugu yangu, samahani, pole sana.
Uchungu unaondoka pale pale. Ile sio panado wala sio, ni akhlaq, ni tabia, ni jambo zuri unalionyesha kwa ndugu yako. Ukimwambia pole, uchungu unaondoka. Ukimwambia tu wewe vipi bwana, macho juu bwana, una wasiwasi gani? Uchungu unapanda. Uislamu unatufundisha kujenga mahusiano mazuri yanaweza kutujengea maelewano, mapenzi na huruma. Ndilo jambo linaloweza kufanya ushirikiano baina ya wanajamii kuwa mkubwa na mzuri, kama watu wanashirikiana, na hasa kutambua shida ya mwenzako. Zakatul fitri ni nafasi ya Muislamu kutambua shida ya Muislamu mwenzio, itoe kwa adabu na nidhamu. Tunarudia tena, usipeleke nyumbani kwa mtu zakatul fitri, mtafute, mpe mwenyewe nyumbani, apeleke mwenyewe, akajenge heshima yake katika familia yake. Usiende kumvunjia heshima yake kwenye familia yake kwa anwani ya kumsaidia. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisa'il muslimin wa salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.